Ambayo imepewa nafasi kuwakumbuka wapendwa wetu walio na mahangaiko ya kuugua, na basi kwa muda kama wiki tumekuwa tunatoa huduma hiyo sehemu mbalimbali, na leo tunafanya hitimisho. Katika kufanya hitimisho hii, baada katika ibada hii kutakuwa pia na wajibu wa kupakwa mafuta, sio kwa wagonjwa tu, wote watakuwa wote wagonjwa, tunatofautiana tu katika digrii, wengine wagonjwa sana, wengine kiasi, lakini basi watapewa nafasi hiyo ya kufanyika tendo la kupakwa mafuta ambaye ni dawa. Wengine tumekuwa mtazamo kwamba ni kupaka mafuta yenyewe ni dawa. Kwa hiyo katika adhimisho hili tukumbuke na kuombeana sote, kwani sote tunatambua kwamba mmoja anapougua mwenzako anapougua, wote tunakuwa tumeugua, kwa sababu tunahusika kwa namna moja. Basi nipende kumkaribisha Baba Askofu atubarikishie ibada ya misa takatifu. Karibu Baba.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee mimi kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, kumeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi. Naye kutaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu yukufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Wapendwa Wanadodoma, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imefurahisha Baraza la Maaskofu Tanzania katika siku hii ya pekee, siku ya wagonjwa, kuamua kufanya maadhimisho haya katika jimbo letu kuu. Ndio maana huku mbele yetu kuna mapadri ambao wanatoka majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania ambao wamekuja kushuhudia na kuja kusali pamoja nasi katika kuwaombea wagonjwa wote katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaona ni vizuri kuungana nao na tunaona ni fahari kubwa kwetu kuwa tumechaguliwa nafasi hii na sisi tuonyeshe wema, upendo, ukarimu wetu mkubwa katika kusali pamoja, tukiwakumbuka na kuwaombea hawa wagonjwa. Ugonjwa na mateso yamekuwa daima ni matatizo mazito yanayoweka maisha ya mwanadamu katika majaribu mazito. Ni katika magonjwa mtu anapata ufahamu kuwa hana uwezo, na anafahamu pia kuwa mipaka ya kikomo chake. Ugonjwa unaweza kutupelekea kwenye uchungu, kwenye kujihangaisha wenyewe, kwenye kukata tamaa na hata kumuasi Mungu. Lakini pia ugonjwa unaweza kutumika vizuri kama ni fursa ya kukomaza imani ya waamini ambao wanatambua kuwa ugonjwa Jenga zahanati, vituo vya afya na hospitali mbalimbali. Zaidi ya hayo, waliguswa na sehemu nyingine, waliamua kujenga mashule. Katika muktadha huu, walielewa kuwa mwanadamu anapaswa kutibiwa katika nyanja tatu: nyanja ya kiakili kwa kuwaponyesha katika swala zima la kielimu, na ndio maana walijenga mashule. Nyanja ya kiroho kwa kujenga makanisa haya na kutoa sakramenti mbalimbali, lakini pia ya kimwili kwa kujenga hivyo vituo mbalimbali na mazahanati na hospitali mbalimbali. Hivyo kwa kufanya hivyo waligusa uinjilishaji wa kina wa mwanadamu mzima, roho yake, akili yake na mwili wake. Na Mtume Yakobo, tulivyosikia katika somo letu la kwanza, anadokeza mwanzo kabisa wa sakramenti ya wagonjwa. Kwa tunakiri wazi kuwa ina majina mengi, majina mengine yaliwatishia watu kuikimbia na kuiogopa sakramenti hii, lakini msingi ni kwamba Yesu ni muasisi wa sakramenti hii ya wagonjwa. Nayo hii sakramenti ya wagonjwa inadokeza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuombewa kwa kuwekewa mikono. Jambo la pili, kupakwa mafuta. Mtume Yakobo aliwaambia wale watu waliokuwa wakimsikiliza, mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Kama ndivyo hawezi, yaani mgonjwa, awaite wazee wa kanisa, wamwombee, wamwekee mikono na mwisho wakamilishe kwa kumpaka mafuta. Alisema naye atapata nguvu, atapata afya, na hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Katika nyakati zetu lazima tuwe makini sana pia na andiko hili. Mungu ametupatia utaalamu ili tuutumie vizuri. Yapo magonjwa ambayo sio dawa yake ya kwanza kukimbilia kwenda kuombewa, ila kwanza kwenda kupimwa na kuangaliwa na kupata ushauri wa kitabibu kawaida, ukiwa unachanganya sasa na maombi. Lakini wengine tunajisahau. Wapo baadhi yetu ambao wakiugua hawataki kwenda tena hospitali au katika vituo mbalimbali vya afya, wanajizamisha katika maombi na kuomba kweli usiku na mchana, na mafanikio wakati mwingine yanakuwa madogo, kwa sababu mengine yanahitaji utaalamu wa kawaida. Kwa ni lazima tuliangalie hilo kwa namna ya pekee. Na matokeo yake katika mwili ni haya yafuatayo. Matokeo ya sakramenti hii ya kitubio, kwanza ni kusamehewa dhambi. Yesu ametuambia hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Pokea sakramenti hii, hata kama umetenda dhambi, Mungu anakuhurumia na kusamehe. Lakini pia kuponywa kimwili na kiroho. Maandiko matakatifu yanatuelekeza wakisema kuwa wakatoka wakihubiri Injili, watu watubu, wakatoa pepo, wakawapaka mafuta watu wengi, na wagonjwa wakawaponya. Injili ya Marko sura ya 6 aya 12 hadi 13. Hiko ndicho ambacho kinafanyika katika sakramenti ya wagonjwa. Madaktari wana nafasi kubwa ya kushughulika.
Katika Injili ya leo pia Yesu anatufundisha jinsi ya kuwa jirani kwa mwingine. Hatufundishi tu jirani yetu ni nani, bali jinsi ya kuwa jirani au kuwa karibu na wenye shida. Ujirani ni kumkaribia mwingine kwa hiari, bila kulazimishwa. Unamsogelea, unakuwa sehemu ya faraja, sehemu ya upendo kwake. Ujirani ni kushiriki mateso ya mwingine, ni sawa na zawadi ya mtu mwenyewe. Huduma zetu tunazozitoa kwa wagonjwa, kwa watu wenye shida mbalimbali, zimuige huyu Msamaria mwema tuliyomsikia katika Injili. Zitusaidie kumpeleka Kristo karibu zaidi na hao wahitaji wetu, wagonjwa na wanaoteseka. Zitufanye tumuone Kristo kati ya hao wanaoteseka. Nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama, nilikuwa kifungoni ukanijia, nilikuwa uchi ukanivika. Huduma hizo zitatusaidia sana. Na nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Wagonjwa waguswe na ukarimu na upendo huo wa ndani na kuwarudishia matumaini mapya katika safari yao ya kusafiri na misalaba walionayo mbele ya Kristo. Mgonjwa anahitaji kukutana na Yesu anayeponya, anayefariji, anayerudisha matumaini yaliyopotea. Kazi hiyo ndiyo Utukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, uliyemtuma mwanao wako duniani kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wokovu wetu. Utukuzwe ee Mungu. Utukuzwe Mungu mwana wa pekee, uliyependa kuponya maradhi yetu, ukashuka kwetu sisi watu. Utukuzwe Mungu Roho Mtakatifu mfariji, unayetujalia nguvu ya kuvumilia kiuhodari mateso ya Mungu wetu. Watumishi wako ee Bwana wapakwa mafuta matakatifu katika imani, wastahili kupata nafuu katika mateso yao na kutulizwa katika maradhi yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa mpako huu mtakatifu na kwa huruma yake kuu, Bwana awasaidie kwa neema ya Roho Mtakatifu. Tuitikie amina. Yeye mwenyewe awaondolee dhambi na wema wake awape nafuu katika kuwajalia afya. Basi wachache.